Beba mzigo yako wewe mwenyewe. Rais Ruto, Rigathi Gachagua, kinao opposition wenye sasa wamekimbia, wanaenda kutuambia sasa hao ndio wameweka kasi kwa hii mambo ya compensation, wakuje au pia wa contribute kwa pesa ya kulipa au wenye waliumia. Rigathi Gachagua atoe pesa yake, Ruto atoe pesa yake, hiyo timu yote ambao walihusika watoe pesa yao. Isikuwe pesa ya Wakenya ndio inatumika kulipia tena Wakenya. Hiyo jambo niliona wakati ndugu baba ya nani yule Albert atanalipwa, pesa ya Wakenya inatumika kulipa Mkenya. Hao tunataka ili kama ni justice inafanyika ukweli na hii compensation inaenda kufanyika ukweli, Ruto atoe pesa yake individually. Tunajua mshahara yake ni 1 million. Tujue mshahara ya William Samoei Ruto ya miaka 3 aendi kupata, inachukuliwa ili ilipiwa hao wenye waliumiwa. Rigathi Gachagua, hakuna kuepa, ulikuwa katika serikali wakati hao watu walikuwa wanaumia. Hakuna haja tudanganyane, hakuna haja Wakenya wadanganyane. Rigathi Gachagua, kina Linturi wote wako kwa mix ya kuua wenzetu katika maandamano. Kenyans, kwa majina Joseph Oduor. Mimi leo hii niko na mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuhusiana na mambo ya compensation. Wakenya, mimi naona hii mambo ya compensation in a different angle, in a different way. Na mimi napenda tuambiane ukweli. Haina haja tudanganyane, tufurahishane, tuambiane ukweli sisi kama Wakenya. Hii mambo ya compensation, nataka kuambia wale wahusika that the government ambaye ni sisi wa Kenya, sisi we are the government, hatukuhusika kwa dhuluma, kwa kukeuka sheria ya nchi yetu, kwa kupiga bunduki holela holela, kwa kuua wenzetu. Hatufai katika nchi kama hii that justice, badala ya kutafuta justice, justice inanunuliwa ama justice inalipiwa. Jambo kama hiyo haifai kufanyika katika nchi yetu. Na huzunika sana wewe Mkenya ambaye unasema that ukue government, wale ambao tumewaajiri wanatuambia ati wanataka kucompensate hao watu na pesa. Hiyo pesa ambayo wanataka kucompensate na hao watu ni pesa gani? Na nataka Mkenya unisikize hapa vizuri. Pesa ambayo kina William Samoei Ruto na timu yake wanataka kucompensate nayo watu, hiyo pesa imetoka wapi? Kama ni pesa ya Wakenya isidhubutu. Kama ni public money isidhubutu kutolewa ati inapatiwa ati mambo ya compensation, kwa sababu hiyo ni kama ulipiga mtu bunduki, unachukua pesa yake unamlipa tena. Hiyo ni kama kupimana na hiyo ni kama kudanganyana. Na mimi nataka kusema hivi, mimi naona hii compensation that kama wewe nyinyi ambao tuliwapatia kazi, viongozi ambao tuliwapatia kazi, mkadhulumu wenzetu, mkaweka wengine, number the people with disability ikaongezeka, beba mzigo yako wewe mwenyewe. Rais Ruto, Rigathi Gachagua, kinao opposition wenye sasa wamekimbia, wanaenda kutuambia sasa hao ndio wameweka kasi kwa hii mambo ya compensation, wakuje au pia wa contribute kwa pesa ya kulipa au wenye waliumia. Rigathi Gachagua atoe pesa yake, Ruto atoe pesa yake, hiyo timu yote ambao walihusika watoe pesa yao. Isikuwe pesa ya Wakenya ndio inatumika kulipia tena Wakenya. Hiyo jambo niliona wakati ndugu baba ya nani yule Albert atanalipwa, pesa ya Wakenya inatumika kulipa Mkenya. Hao tunataka ili kama ni justice inafanyika ukweli na hii compensation inaenda kufanyika ukweli, Ruto atoe pesa yake individually. Tunajua mshahara yake ni 1 million. Tujue mshahara ya William Samoei Ruto ya miaka 3 aendi kupata, inachukuliwa ili ilipiwa hao wenye waliumiwa. Rigathi Gachagua, hakuna kuepa, ulikuwa katika serikali wakati hao watu walikuwa wanaumia. Hakuna haja tudanganyane, hakuna haja Wakenya wadanganyane. Rigathi Gachagua, kina Linturi wote wako kwa mix ya kuua wenzetu katika maandamano. Sasa hivi wanatuambia hao ndio wako kwenye mstari ya mbele ya kutuambia mambo ya sasa ya memorial. Mlituua, mnakuja kuungana na sisi hapa kunini mambo ya memorial. The way justice tuliona juzi Rigathi Gachagua aliawardiwa 50 million.
50 million ya Rigathi Gachagua ichukuliwe, Ruto na all the team walipe hao wenye waliua. Na baada ya hapo, after the 2027, I want to be very clear. After the 2027, after hao watu kutoka, Ruto, ukitoka katika hiyo ofisi 2027, ndo tunafungua kesi, ndo tunafungua file. Juu Rigathi Gachagua ndo alikuwa anatuambia saa 11 alikuwa anaamka ofisini. Kesi ya Rigathi Gachagua kuhusiana na mauaji inafaa kuanza. Haina haja hapa sasa Wakenya wadanganyane ati mtu akitoka huko ni shetani, wakati akuko katika serikali ni shetani, akirudi kuungana na sisi ni Mungu ama Yesu. Hakuna haja ya kudanganyana. Hao watu wakilipwa individual, ukijua uliua mtu lipa, ukijua ulikuwa katika hiyo serikali lipa. Hakuna haja tupimane hapa akili kama Wakenya. Mambo ya pili ni kuhusiana na mambo ya memorial ambayo itafanyika tarehe 25. For me, what I would urge the security operators of this nation is that waallow vijana waweze kwenda kufanya kitu inaitwa kumbukumbu, kwa sababu walipoteza wapendwa wao, walipoteza the hero ambao walikuwa na defense, walikuwa na defend, walikuwa against mambo ya finance bill ambayo ilikuwa duni mwaka wa 2024. Wakubaliwe wahudhurie sherehe hiyo, wakumbuke wale wenzao, na yoyote atadhubutu kuleta goon ashikwe na ingizwe ndani. We don't want the scenario ambayo ilifanyika kule Cathedral to happen again katika maandamano ambayo inaenda kufanyika. And I've gotten the intel that kuna yule mbunge ambayo sasa anaenda kung'ang'ana na mimi kiti cha senator. Already saa hii anapatana na hao watu kwa mahoteli. Mimi nataka kuambia Bwana Jalas, panga tu hiyo ujinga yako. Panga tu hiyo ujinga yako ambayo unapanga. Lakini wembe itakatana na wewe. Tuallow watu wa exercise nini yao. Polisi, let's give those people security, enough security. Hii kumbukumbu ifai kumaliza 3 hours na ikuwe mambo yake imeisha. And also, nchi hii ni nchi ya sheria. We must follow the law. We are a country that is being guided by what we call the constitution. Nobody is above the law in this nation. Sasa nashindwa CS of Health anaamuka juu mtu kama Duale. Ukitaka kujua hii serikali ya William Samoei Ruto iko na wajinga hata kuliko ng'ombe ya gredi. Wanaamuka CS of Health badala ya kuongelea mambo ya Ebola anaamuka juu anataja mambo ya maandamano ati wale hawafai kwenda katika maandamano. Bwana, you have your own lines, follow your own line. You have your own job, follow your own job. Hii mambo ya kujificha jificha haina maana. Wewe kama umeshindwa na kazi yako, wacha Murkomen afanye kazi yake, wacha huyo mwingine afanye kazi yake. Wewe wacha kuingilia hiyo kitu weke katika siasa. Na mimi nataka kuambia Rais William Samoei Ruto, wewe ndio unafanya hii jambo inakuwa jambo kubwa, jambo kubwa sana. Rais, you should be a person ambaye analeta mambo ya amani katika nchi, lakini sasa wewe unaamuka kuleta mambo ya fitina, ya ukejeli, ya ukabila katika nchi hii. Maandamano lazima itakuwa. Hao watu lazima wapeleke kumbukumbu ya walio wafu, kwa sababu hata mimi pia napanga kama mtakataza au kufanya kumbukumbu, basi hata mimi pia mnipige tear gas, kwa sababu nimepanga kupeleka kumbukumbu ya Baba Raila Amolo Odinga. Kama mtapiga hao watu tear gas on Thursday, mimi pia mnipige tear gas nikipeleka kumbukumbu ya Baba Raila Amolo Odinga, because everybody is allowed. Wako na machungu, wako na mengi kwa roho, wakubaliwe waende wapeleke kumbukumbu. Jambo la tatu, mimi nataka kusema hivi, this issue of goon, this issue of goonism, I think ni kitu ambayo lisipoangaliwa, na mimi nasema haki litendeke. Hii mambo hakuna mtu yote ako above the law. Kazi ya Jalas, ulipewa kazi ya kukuwa mbunge, is very painful. Wewe umesahau kazi yako, umeingia kwa kazi ya kuhire goons katika nchi hii.
Jalas ulipewa kazi katika nchi hii ya kukua mbunge. Jalas hata hajui finance bill inasema nini. Hao ndo wale wabunge ambao hawajui finance bill inasema nini. Finance bill iko na faces 54. Mbunge anaamka anasema ati finance bill iko na faces 74. Is very very painful kwa sababu unafanya mambo ambayo si kazi yako, unafanya kazi ambayo si yako. Mimi nataka kusema hivi, me I'm ready to face you kwa sababu unasema wewe ni mwanaume. Ulidhani umetoroka Lang'ata, sasa sisimami kama Lang'ata MP. Nataka kusimama kama senator wa Nairobi. Na nitamenyana na wewe mahali yoyote unadhani unaepa. Jalas, nitasimama na wewe. We must bring this nation to become a greater nation than giving our young people the stone to eat. Allow them to produce the bread for the future. Badala ya kuweka wakuwe wagatili wenyu, wapeeni kazi katika maofisi zenyu. Na mimi nataka kuambia viongozi wenzangu kutoka mrengo ambayo niko, mrengo wa one term, mrengo wa Ruto must go, mrengo wa Okoa Kenya. Nataka kusema hivi, leaders ambao wako huko na wale ambao wako katika maserikali, hizo ofisi si zenyu, hizo ofisi ni za hao wananchi, hizo ofisi ni za hao wananchi. Nikianzia na ndugu yangu Sifuna, hiyo ofisi si yako, hiyo ofisi ni ya hao wananchi. Ati unapata mwananchi anakuja kupeleka shida zake juu anakulipa salary, anakuja kuleta shida zake, mnamublock. Kijana mdogo Sifuna, unavaa logo yake, unavaa image yake katika kifua yako, ukijiita wewe ni Sifuna. Kijana amekuja kuomba usaidizi, umpatie usaidizi aweze kurudi shuleni, akuwe kiongozi wa miaka ujao. Badala ya kumsaidia unatuma mabloggers wako ambao wanakula pizza. Mimi nataka kuambia hao bloggers ambao wanatumwa na Edwin Sifuna, mjue kwa Sifuna ni kama mimi. Hakuna kitu ambayo tofauti ya Sifuna na mimi. Ati mnakuja kutushtua kwa sababu tumesema ukweli. Mimi nataka kuambia kina Pauline Njoroge, hiyo team ambao wanajiita ati yao ndio sasa wanaweza protect Sifuna sana. Bwana, mimi nakula githeri ya 20 kule Korogocho. Nyinyi mnakula pizza kwa manyumba zenyu. Mimi nataka kuambia hivi, Linda Mwananchi hatutoki. Ni Sifuna ndiye atatoka na tuache Linda Mwananchi. Sisi hatutoki Linda Mwananchi. Linda Mwananchi content of every citizen, of every individual. Na kama mnakuja kusaidia wananchi, muache kuweka baria, muache kuweka hizo ushenzi ambazo mnaweka. Sifuna, msaidie huyo kijana. Kama umevaa logo yake ukijiita mimi ndio Sifuna, saidia huyo kijana awezi kurudi shule, akuwe kiongozi ambaye atasaidia jamii mwaka zijazo. Tuache tu kusema ati sisi ni Sifuna, lakini matendo kwa ground hakuna. Namaliza nikisema hivi, mimi I believe that one term is a real thing and Ruto hata escape anywhere, na result ilionekana kule Sarit. Jalas aliambia waziwazi one term, alilipa watu pesa na bado akamwambia one term. One term is a real thing. Na Ruto must go home. Ruto lazima aende nyumbani. Whether tutambeba na wheelbarrow na kikombe ama nini, Ruto must go home. Asanteni sana na Mungu abariki.